Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in wa ba'd. Al-hadith ath-thalith an Abi Abdirrahman عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم واللفظ له. طيب، tunaendelea na darasa yetu ya pili katika hadithi ahadithu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo tunasoma hadithi ya tatu kwenye kitabu chetu Matnul Arba'in an-Nawawiyya, hadithi ya tatu. An Abi Abdirrahmani, kutoka kwa Abi Abdirrahman, na hiyo ni kunia yake, jina lake ni Abdullah ibn Umar, ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wawili hao. Abdullahi wa abuhu Umar, Abdallah na baba yake Umar. Qala, amesema Abdullah ibn Umar, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Ala khamsi khisalin, buniya alislamu, umejengwa Uislamu ala khamsin, juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia. Tulieleza kwamba kushuhudia maana yake ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kutekeleza kimatendo, ndiyo kushuhudia. Shahadati an la ilaha illa Allah ni kushuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Tarjama hii ni mashuhuri sana. Wa anna Muhammadan, takdiri ya maneno, na ni kushuhudia vile vile, na hakika Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abiduhu, ni mja wake Allah, abiduhu, ni mja wake Allah, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vyote hivyo ni vyeo vyake. Allah amemsifia kwa cheo cha uja kwamba yeye ni mja. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Alabd, maeneo mengi kwenye Qur'ani yamemtaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sifa hii, lakini pia ni Rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Rasulullah. Wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad abduhu, ni mja wake Allah, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Na hilo ni jambo la kwanza, na hizi zinaitwa nguzo za Uislamu, arkanul Islam, na hii ndiyo nguzo ya kwanza. Utashangaa vimetajwa viwili lakini vinahesabiwa moja. Wanasema lishiddati taalluqihima, Ni kwa namna ya hizi shahada mbili zinavyofungamana, bihaithu la tasihu alula illa bithaniya, kama annahu la tasihu athaniya illa bilula, kwa kiasi ambacho hizi shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, namna zinavyofungamana hizi shahada mbili, haiwezi ikasihi shahada ya kwanza isipokuwa kwa ya pili, na hiyo ya pili haiwezi ikasihi ila kwa ya kwanza. Yani kila moja wapo inamhitajia mwenzake, na huwezi kutofautisha shahada hizi mbili. Fakaannahuma shay'un wahid, ni kana kwamba hizi shahada mbili ni kitu kimoja, na ndiyo maana zikahesabiwa ndiyo nguzo moja katika zile nguzo tano za Uislamu. Shahada mbili ni nguzo ya kwanza. Kisha anasema wa iqami salati, na hii ni ya ngapi? Nguzo ya ngapi? Ya pili. Sasa kwa hiyo zile shahada mbili zinahesabiwa moja, si ndio eh? Kwa nini? Kwa nini mbili zikahesabiwa moja? Kwa sababu zinafungamana sana, si ndio eh? Kiasi ambacho ya kwanza haiwezi ikasihi mpaka ya ngapi? Ya pili. Na hivyo hivyo ya pili haiwezi kusihi mpaka ya kwanza. Ni kana kwamba ni kitu kimoja eh? Naam. Majibu hayo yameelezwa na baadhi ya wanawachuoni wetu rahimahumullahu ta'ala. Haya, kwa hivyo Uislamu umejengwa juu ya hilo la kwanza, wa iqami salati, ay wa buniya alislamu ala iqamati salati. Wa iqami salati, na juu ya kusimamisha swala, kwa maana umejengwa juu ya kusimamisha swala. Wa iqami salati, na juu ya kusimamisha swala. Walmuradu bisalah huna alfaridha, na muradi wa swala hapa ambayo inazingatiwa ni nguzo ya Uislamu ni zile swala za faradhi, ndiyo ruknun min arkani alislam, na hiyo ndiyo nguzo ya pili. Wa iqami salati, na juu ya kusimamisha swala. Wa itai zakati, na juu ya kutoa zaka. Az-zakatu alwajiba, hii ni ile zaka ya wajibu na sio zile sadakati ndogo ndogo za sunna. Wa itai zakati, na juu ya kutoa zaka. Wa haji albaiti, na kuihiji nyumba. Wengine wanasema kuikusudia, kwa sababu alhajju ina maana ya alqasdu. Wa haji albaiti, na kuihiji nyumba. Uislamu umejengwa juu ya hili pia. Wa saumi ramadhana, na juu ya funga ya Ramadhani. Wa saumi ramadhana, na juu ya funga ya Ramadhani. Baadhi ya riwayat qaddamat as-sawma ala al-hajj, baadhi ya riwaya zimekuja zikitanguliza funga kisha haji, na hilo halina tatizo, ni taratibu tu, haina madhara. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, ameipokea hadithi hii al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Anasema wal lafdhu lah, na tamko ni lake, ay al-Bukhari. Wal lafdhu lahu, na tamko ni lake, ay al-Bukhari. Lakini hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ina baadhi ya tofauti ndogo katika alfadh. Hadithun adhim, hadithi hii ya tatu katika al-Arbauna an-Nawawiyya ni hadithi kubwa sana, pamoja na ufupi na uchache wa maneno yake, lakini inazungumzia nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na ukiisoma hadithi hii kama anavyosema al-Imam al-Allama al-Sheikh al-Fakhama Saleh ibn Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh kwamba aliposema Mtume alayhi salam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, ni ushahidi kwamba alislamu dinun kamil, ni ushahidi kwamba Uislamu ni dini kamili. Kivipi sasa? Angalia istinbat, kwa sababu hadithi hii imeutaja Uislamu ni jengo lililojengwa juu ya nguzo tano. Walbinau la yakunu binaan illa ba'da iktimalihi, na jengo haliwezi kuwa ni jengo isipokuwa baada ya kukamilika kwake. Ikiwa halijakamilika litaitwa banda tu au gofu, lakini jengo yani lughatan wa aqla, kilugha na kiakili, ni lile ambalo limekamilika. Sasa Uislamu ni jengo ambalo limejengwa juu ya nguzo tano, kwa maana dini yetu hii imeshakamilika. Uislamu hauhitaji ziada, kwamba kuna mahali unatakiwa ukaremberembe labda hivi, wala hakuna upungufu. Hatuhitaji katika Uislamu ziada yako, wala Uislamu hauna mapungufu. Dinun kamil, ni dini iliyokamilika na adilla zinaashiria huko. Kisha baada ya hapo zikatajwa hizo nguzo tano. Ya kwanza kabisa ni shahada mbili. Wabihima yasihu islamu almar, na kwa hizo shahada mbili ndio unasihi Uislamu wa mtu. Wabihima yasihu islamu almar'i, na kwa hizo shahada mbili ndio unasihi Uislamu wa mtu. Ukitaka kusilimu utamke shahada hizi mbili na uziitakidi katika moyo wako, kisha uzifanyie kazi. Kisha zikafuatia nguzo zingine, ikafuatia swala, na hiyo ndiyo nguzo muhimu na kubwa zaidi baada ya shahada mbili katika Uislamu. Wa hakadha zikaendelea kutajwa mpaka zikakamilika nguzo tano. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Abi Abdirrahmani Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Abdirrahmani Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathana Rasulullah, ametusimulia sisi mtume wa Allah. Istamala Abdullah ibn Mas'ud lafdhan min alfadhi at-tahammuli inda almuhaddithin, ametumia hapa Abdullah ibn Mas'ud tamko katika matamko ya kubeba riwaya. Kadhalika yanatumika kwenye kusimulia riwaya mbele ya wanawachuoni wa hadithi. Ametusimulia sisi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa as-sadiqul masduq, na hali ya kuwa yeye ni mkweli mwenye kusadikishwa, huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa as-sadiqul masduq, na hali ya kuwa yeye huyo Mtume ni mkweli mwenye kusadikishwa, yeye mwenyewe ni mkweli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini jamii imemkubali, inamsadikisha. Ni mkweli kwenye nafsi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na jamii yake imeutambua ukweli wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hadithi hii, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, linakusanywa umbile lake, yujma'u khalquhu, linakusanywa umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake. Kwa Kwa maana kwenye kizazi cha mama, fuko la uzazi. Fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake. 40 yauman, ndani ya siku 40. Nutfatan. Kitabu chenu hakina hiyo eh? Au kinayo? Ha? Kuna baadhi ya chapa hazina. Nyinyi mnayo nutfatan? Ha? Haya, iandike, hamna, ina mapungufu ichapa. Fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauman, ndani ya siku 40. Nutfatan, hali ya kuwa ni tone la manii. Nutfatan, hali ya kuwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anakuwa ni pande la damu kwa mfano wake, kwa maana siku 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, yani huyo mmoja wenu huyo, kisha anakuwa ni pande la damu mithla dhalika, kwa mfano wake, ndani ya siku 40. 40 ya pili hiyo ni pande la damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha anakuwa ni pande la nyama kwa mfano wake, mithla dhalika. Thumma yakunu mudghatan, kisha anakuwa ni pande la nyama kwa mfano wake. Sio nyama iliyojishika, ni mudgha. Hali yake ni kama vile nyama iliyotafunwa kisha ikatemwa, ile nyama teketeke ile, anakuwa hivyo kwa mfano wake. 40 ya ngapi hiyo? Ya tatu. Sasa ukihesabu 43 kwa wale waliopitia kidogo hisabati, 40 mara tatu ni ngapi jamani? Hiyo pia nikiwapa hesabu za vipenyo hapa, 40 ni mia na ngapi? Ha? Ni mia na ngapi hiyo? 120. Siku 120 ni miezi mingapi? Ha? Jamani, si mnajua hesabu? Siku 120 miezi mingapi? Miezi miwili, miezi minne. Ahsantun. Na hapo kiumbe kilichokuwa katika fuko la uzazi kinapotimiza miezi minne, sasa kinapuliziwa roho. Na ndio maana maulama wanatufunza sisi, mtoto anayeanguka na kutoka kwenye kizazi cha mama baada ya miezi minne, tutamuosha sisi, tutamvika sanda, tutamswalia na dua pale wanaombewa wazazi wake katika swala yake ile, kwa sababu ni tayari alishakuwa kiumbe hai. Wengi katika wanawachuoni wanasema hivyo. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha anakuwa ni pande la nyama kwa mfano wake. Tumesema ni nyama ya aina gani? Ha? Nyama kama iliyotafunwa alafu ikafanyaje? Ikatemwa teketeke kabisa. Thumma yursalu almalaku, na kuna riwaya ambayo ni sahihi zaidi, utabadilisha wewe. Thumma yursalu ilaihi, kitabu kina makosa hichi. Thumma yursalu ilaihi almalaku, kisha atatumwa kwake yeye malaika almuwakkalu bil arham. Huyu ni malaika maalum huyu aliyewakilishwa katika mafuko ya uzazi. Angalia inayatullah li khalqihi, Hebu tizama Allah anavyowachunga viumbe wake. Huko tumboni huko kwenye kizazi cha mama, panapoingia mimba, yuko malaika maalum anafuatilia jambo hilo. Alafu wewe unajidai kwamba eti una uwezo wa kumkea mke wako akiwa mjamzito kuliko Allah. Uongo tu. Wewe utamtizama dhahiri tu, utamletea matunda, utamfanyaje, lakini Allah analea viumbe wake. Thumma yursalu ilayhi almalaku, kisha atatumwa kwake yeye malaika. Fayamfukhu fihi ruha, na ataiviviza ndani yake roho. Kuviviza ni kupuliza. Fayamfukhu Kiswahili, fayamfukhu fihi ruha, na atapuliza ndani yake roho. Tapuliziwa roho sasa baada ya miezi minne. Haya, wayumaru bi arba'i kalimatin, na ataamrishwa. Sheikh Saleh Ali Sheikh anasema ay hadha almalak, huyu malaika huyu. Wayumaru, na ataamrishwa huyo malaika aliyetumwa, bi arba'i kalimatin, kwa maneno manne. Wengine wanasema manne katika maneno, ni kinyume nyume hiyo kidogo, Kiswahili hakijanyooka. Wayumaru ay hadha almalak, na ataamrishwa huyu malaika bi arba'i kalimatin, baada ya kuamrishwa kupuliza roho atapewa amri hii nyingine. Wayumaru, na ataamrishwa bi arba'i kalimatin, kwa maneno manne. Bikatbi rizqihi, kuiandika riziki yake hicho kiumbe kilichokuwa tumboni. Bikatbi rizqihi, ay yu'maru bikatbi rizqihi, ataamrishwa kuiandika riziki yake. Bikatbi rizqihi, kuiandika riziki yake. Moja hilo, riziki yako yote ambayo umekadiriwa wewe kwenye maisha yako yote kutoka kuzaliwa mpaka kufa kwako. Utakula nini, utajenga nini, utakaa wapi, riziki yako yote na wale waliokuzunguka mpaka unakufa ishaandikwa. Sisi sasa hivi tunapapara tu, na ndio mwanadamu alivyoumbwa, lakin arzaquna muqaddara. Hebu nitafsirie bikatbi rizqihi, tafsiri hapo naona lala tuko, sikuoni lakini nahisi. Bikatbi rizqihi, kwa kuiandika riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, ay mautuhu, kifo chake, wa fanau hayatihi, na kumalizika uhai wake pia umeshaandikwa. Sisi tumeletwa hapa kwa muda maalum. Wa amalihi, na amali yake utakayoyafanya yote, mbio zako zote zinaandikwa. Wa shaqiyun, na kwamba ni muovu, hilo linaandikwa pia. Wa shaqiyun, sema hivyo hivyo, na kwamba ni muovu, au saidun, au ni mwema. Wa shaqiyun, na kwamba ni muovu, au saidun, au ni mwema. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hadithi hii imeishia hapa, na haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shurah wa hadithi wameeleza hayo, na wanawachuoni waliosherehesha kitabu hiki wameeleza hayo. Ukisoma sharhu ya al-Arba'in an-Nawawiyya ya Sheikh Ali Sheikh pia kaeleza haya, na maneno yanayokuja baada ya hapa wanasema ni mudraja min kalami Abdullah ibn Mas'ud. Haya maneno yameingizwa katika matni, Lakini ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Hiyo ni kauli. Kauli nyingine inasema la, maneno ya Abdullah ibn Mas'ud ni hicho kiapo tu. Fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu, hadha alhalif, hichi kiapo ni mudraja min kalami Abdullah ibn Mas'ud. Hiyo ni faida tu tumeileta, eh? Haya, tunaendelea. Fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu, na nnaapa. Fawallahi alladhi, na nnaapa kwa Allah ambaye, fawallahi alladhi, na nnaapa kwa Allah ambaye la ilaha ghairuhu, hapana muabudiwa wa haki asiyekuwa yeye. La ilaha ghairuhu, hapana muabudiwa wa haki asiyekuwa yeye. Kwa maana ninamua pia Allah. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, ni mamoja utayazingatia ni maneno ya Abdullah ibn Mas'ud, kuna kauli, au utayazingatia ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kauli hiyo ipo pia. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atakuwa anafanya. Wengine nasema la ya'malu, anafanya, na hiyo ni bora zaidi. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu, anafanya, bi'amali ahli aljanna, kwa amali za watu wa peponi. La ya'malu, anafanya, bi'amali ahli aljanna, kwa amali za watu wa peponi. Ikawa huo ndio utaratibu wake, Allah amemwafikisha yeye, anafanya mambo ya kheri tu, mambo ya kheri, ibadati, taat, anafanya tu. Hatta ma yakunu bainahu, mpaka haitobakia. Hatta ma yakunu ay hatta ma yabqa, qala shurah, hatta ma yakunu, mpaka haitobakia. Hatta ma yakunu, mpaka haitabakia, bainahu, baina yake yeye, wa bainaha, na baina ya hiyo pepo. Hatta ma yakunu, mpaka haitabakia, bainahu, baina yake yeye, wa bainaha, na baina ya hiyo pepo, illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja tu, yani kitambo kidogo sana, pamebakia pafupi sana. Illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja tu. Na dhiraa kama wanavyosema watu wanawachuoni inahesabiwa ni kuanzia ncha ya kidole cha kati alwusta mpaka kwenye kifundo cha mkono, hiyo ndio dhiraa. Kwa maana umebakia muda mdogo tu, sehemu ndogo tu aingie peponi, kwa namna alivyokuwa anafanya amal za watu wa peponi. Fayasbiqu alayhi alkitabu, na kitamtangulia juu yake kitabu, ay at-taqdiru, maana yake hapo ni makadirio. Fayasbiqu alayhi alkitabu, na kitamtangulia juu yake kitabu kilichoandikwa kwa Allah fi lawhi almahfudh. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, na atafanya afwan, fayamalu bi'amali ahli an-nar, na atafanya matendo ya watu wa motoni. Kabakisha muda mdogo tu kufa, ashafanya kheri nyingi, lakini kadari imemtangulia, hakukadiriwa kuwa ni mtu wa peponi. Fayamalu bi'amali ahli an-nari, na atafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, na ataingia katika moto huo. Fayadkhuluha, na ataingia katika moto huo. Wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nnari, anafanya matendo ya watu wa motoni. Huyu wa pili ni kinyume na yule wa kwanza. Huyu wa pili ametanguliza uovu sana, yule wa kwanza alitanguliza wema sana. Wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nnari, anafanya matendo ya watu wa motoni. Hatta ma yakunu bainahu, mpaka haitobakia baina yake yeye. Hatta ma yakunu bainahu, mpaka haitobakia baina yake yeye, wa bainaha, na baina ya huo moto, illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja tu. Illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja tu, kitambo kifupi tu. Fayasbiku alayhi alkitabu, na kitamtangulia juu yake kitabu. Fayasbiqu alayhi alkitabu, na kitamtangulia juu yake kitabu, ay at-taqdiru, yale aliyokadiria Allah fi ilmihi, na akayaandika fi lawhi almahfudh, kitamtangulia kitabu. Fayamalu biamali ahli aljanna, alitanguliza uovu mwingi sana na akafanya matendo ya watu wa peponi. Fayamalu biamali ahli aljanna, na akafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, na ataingia katika pepo hiyo. Fayadkhuluha, na ataingia katika pepo hiyo, kama anavyotafsiri Sheikh Saleh kwa istikbal, na unaweza ukasema na anaingia katika pepo hiyo kwa alhal mudhari, inakubali yote haya. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun, hadithi hii kaipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim. Hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud ni hadithi adhim. Kwanza imetaja historia ya kuumbwa mwanadamu na vipindi ambavyo mwanadamu anavipitia katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Ukisoma utaona namna gani mwanadamu alivyochimbuka kwenye udhaifu. Mwanadamu alikuwa dhaifu sana, leo amekuwa ni mtu mwenye nguvu, anatembea, anafanya kazi, anajiweza, anatakabbar, anasahau alikotoka. Mwanadamu anasahau sana historia yake. Sasa historia yetu ni hii, ndiko tulikotoka huku kwenye hayo maji yakageuka baada ya siku 40 yakawa ni pande la damu, kisha yakawa baada ya siku 40 ni pande la nyama. Ni dhaifu juu ya dhaifu. Hadithi hii imeeleza historia hiyo ya mwanadamu, lakini ikaeleza mambo ya alqadar, kwamba tunathibitisha Ahlus Sunna kuwepo kwa qadar, na hiyo ni moja katika nguzo sita za imani, wa antumina bil qadar khairihi wa sharrihi. Mwanadamu anapotimiza miezi minne anapuliziwa roho kwa Allah kumwagiza malaika maalumu kwa kazi hiyo, kisha yanaandikwa makadirio ya mambo kadha wa kadha, ikiwemo riziki yake huyo mwanadamu, ajali yake, amali ambazo atazifanya, na pia pataandikwa atakuwa ni mwema au ni muovu. Hili linafanywa kwa ilmu ya Allah, fa ilmuhu subhanahu wa ta'ala sabiq, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala imetangulia kila kitu.
Allah anayajua mambo kabla hayajatokea. Wala hii haina maana kwamba mwanadamu ni musayyar majbur, wala haina maana kwamba mwanadamu ametezwa nguvu, hana khiari katika mambo. La, umepewa khiari bwana. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura wa qul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Mwanadamu ana khiari bwana, lakini haya yanayoandikwa haya ni kwa ilmu ya Allah, namna anavyokujua wewe. Kwa hiyo anaamrisha Allah paandikwe kile ambacho anakijua kwako. Sisi ndio hatujui, tunakuona tu wewe ni mtu muovu, pengine mlevi, mshirikina, lakini kumbe mwisho wako ni mzuri. Sisi hatujui, Allah analijua hilo na ashaliandika kwamba utakuja kuacha pombe, utakuja kuacha ushirikina, utasilimu na utakuwa mtu mwema. Huo mwishilio wako Allah anaujua. Ilmu ya Allah imetangulia kila kitu, na anaviandika vitu kwa mujibu wa ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Na wala haina maana kwamba anawateza nguvu wanadamu kwenye matendo yao. Matendo yako unayafanya mwenyewe na una khiari iliyotimia, na Allah anakiandika kile ambacho kitahitimika kwako kwa yale uliyoyafanya mwenyewe. Ndio Ahlus Sunna wanavyopita. Hii ni tofauti na wale Aljabriya, kundi potofu la Aljabriya ambao linasema kwamba mwanadamu katezwa nguvu, hana khiari bwana. Si kadari bwana, kwa nini uswali? Kadari shekhe, kadari. Leo angetaka angeswali bwana. Mwanadamu katezwa nguvu, hana anachokiweza. Kwa hivyo pia Aljabriya wanaona kuadhibiwa huyu mwanadamu ni kama kudhulumiwa, kwa sababu alikuwa hana khiari. Hili ni kundi potofu. Wenyewe wanasema karisha fi mahabbati rih tataharaku duna ikhtiyariha, ni kama unyoya wa ndege ukiwa juu angani alafu kuna upepo mkali, hauna khiari, ule ubawa ule unyoya wa ndege unapelekwa huku, unapelekwa huku. Na kuna wengine wanaitwa alqadariya, wao wanasema hakuna qadari kabisa, la qadara wa anna al-amra unufun, hakuna qadari bwana, na kwamba mambo siku zote ni mapya. Hata Allah mwenyewe anayajua mambo baada ya kutokea, si kwamba kuna mambo yameyakadiria huko nyuma, yakitokea ndo anajua. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Hawa ni kadaria waovu katika mlango wa qadar. Amma ahlus sunna wanathibitisha qadar, na hiyo ni nguzo ya sita katika nguzo za imani, na maelezo yote yaliyofuatia hapa chini yanathibitisha jambo la qadar, na kwamba usimkatie mtu tamaa, na sisi tumuombe Allah atupe hatima iliyokuwa njema. Na ndiyo maana katika dua za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizokuwa akidumu nazo ni kumuomba Allah alhusna alkhatima, kumuomba Allah mwisho mwema, amhitimishe kwa kheri. Wa huwa rasulullah, na yeye ni mtume wa Allah, amebashiriwa janna, amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja baadaye. Wa ma'a dhalik alikuwa ana hofu juu ya nafsi yake alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana alikuwa akikithirisha kuomba husnul khatim. Bali matendo mema yanazingatiwa mwisho, Sheikh. Al-a'malu bil khawatim, matendo huzingatiwa mwisho. Wallahi alazim. Na hilo jambo tunaliona sisi hata kabla hatujafa. Wa nasalullaha husna alkhitam, tumuomba Allah atupe mwisho mwema. Pana watu walikuwa wako mstari wa mbele sana katika mambo ya Allah, katika dini ya Allah, ibadat, masha Allah, kujitolea katika mambo ya khairat, kusoma ilmu, kulingania, lakini baadaye tukiwashuhudia kwa macho wamekengeuka, wako mbali na mambo ya dini kabisa, wamekuwa waasi, waovu. Hayo tunayaona sisi. Wanasallallahu subhanahu wa ta'ala an yahdiyana wa iyyahum, tumuomba Allah atuongoze sisi na wao, lakini tumeyaona hayo. Na kuna wengine walikuwa wanaonekana katika jamii ni watu waovu, Watu wakorofi, hawana dini, wengine walikuwa makafiri, wengine waizi, matapeli, majambazi, walevi, wauza mihadarati, lakini Allah amewapa hidayah. Leo watu hao hao wako mstari wa mbele katika dini, mbele kabisa. Mtu amesilimu dini hii na uchungu nayo kuliko waliozaliwa katika Uislamu. Haya tunayaona sisi. Allahu yakadiria mambo. Muda wetu umekwisha, ni saa 6 na dakika 5. Alhamdulillah, kwa leo itatosha. Weka nukta hapo, umeshaweka nukta? Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in.